Karibu sana, karibu sana.
Father, we thank you. Father, we give you praise as we stand. I want us to read the word.
Baba, tunakupa shukrani tunaposimama. Ningependa tusome neno
Exodus chapter 34, verse 27 and 28.
Kutoka 44 mlango wa
Verse number 27 and 28.
27 hadi 28.
The book of Exodus, verses number 27 and verse number 28.
Kitabu ni cha Kutoka, aya ni ya 27 hadi 28.
Exodus chapter 34,
Mlango ni wa 34,
verse number 27 and 28.
aya ni ya 27 hadi 28.
Okay, I say once again, Exodus chapter number 34,
Narejelea tena, kitabu ni cha Kutoka, mlango ni wa 34,
verse number 27 and 28.
aya 27 hadi 28.
The Bible says, and the Lord said unto Moses,
Biblia inasema, na Bwana akamwambia Musa, andika maneno haya,
write these words, for the tenor of these words I have made a covenant
kwa kuwa mimi nimefanya agano nawe
with thee and with Israel.
pamoja na Israeli.
And he was there with the Lord 40 days and 40 nights.
Kwa mujibu wa maneno haya, naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na siku yake.
He did neither eat bread nor drink water.
Hakula chakula wala hakunywa maji.
And he wrote upon the tables the words of the covenant,
Naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10.
the 10 Commandments. Father, in the name of Jesus, we thank you for your faithfulness today.
Yes, Lord. Yes, Lord.
And we thank you for the power of your word. I pray that God, you speak to us.
Hallelujah. In the name of Jesus.
In the name of Jesus, reveal your mind to us.
Yes, Lord. Yes.
Reveal your mind to us.
Reveal, oh God.
In the name of Jesus, reveal your mind to us.
Hallelujah. Reveal, oh God.
We pray that God, you open our understanding.
Yes.
In the name of Jesus, use us to communicate your word.
Hallelujah. In the name of Jesus.
In the name of Jesus, we thank you, Father.
Yes.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.
Amina.
Let's have our miracle seat.
Tupate vitu vyetu vya miujiza.
This morning, I'm talking about understanding.
Asubuhi hii
I'm talking about the secret of prayer and fasting.
nazungumzia kuhusu siri za kufunga na kuomba.
The secret of prayer and fasting.
Siri za kufunga na kuomba.
The scripture that we just read, it talks about the servant of God.
Andiko ambalo tumelisoma linazungumzia kuhusu mtumishi wa Mungu.
This is no other but Moses.
Huyu sio mwingine ila Musa.
Bible says it came to a point when God wanted to give the nation of Israel direction.
Biblia inatuambia ilitimia na wakati ambaye Mungu alitaka kupatiana katika nchi ya Israeli mwelekeo.
God wanted to give the nation of Israel
Alitaka kupeana mwelekeo katika taifa la Israeli,
the laws which should govern them.
sheria ambazo zinafaa kuongoza.
God wanted the children of Israel to understand the ways of walking with him.
Mungu alitaka wana wa Israeli waweze kuelewa njia za kutembea pamoja na.
And the Bible says, at this particular time, God appeared to Moses.
Na Biblia inatuambia katika wasaa huu Mungu alimtokea Musa,
And God led Moses to the way to the mountain.
na Mungu akamwelekeza Musa mlimani, mlima Sinai,
The mountain Sinai, where Moses was 40 days and 40 nights.
ambaye Musa alikuwa usiku mchana, siku 40 mchana na usiku.
The Bible says he fasted and waited on God.
Biblia inatujuza alifunga akimsubiria Bwana.
Bible says, and God appeared to him.
Biblia inasema kwamba Mungu akamtokea.
The scripture that we have just read, and God spoke to him.
Andiko ambalo tumelisoma, na Mungu akazungumza naye,
He gave him the 10 Commandments that all of us understand and know.
akampa amri 10 kwamba sote tunazielewa na tunazijua hizo amri au maagano.
Those covenants, God did not just pick them and gave them to Moses.
Mungu hakuichukua tu na akaweza kuzipa Musa.
Moses had to spend the time with God for God to reveal his and mind to him.
Musa alikuwa gharimu muda na Mungu Ndiposa Mungu aweze kufunua siri na kusudi lake kwake.
We are in the time of prayer and fasting.
Tuko katika majira ya kufunga na kuomba.
There is something that you and I want to hear from God.
Kuna kitu ambapo wewe na mimi tungependa tusikie kutoka kwa Mungu.
When we begin the year, it is a moment and a time when all of us, we need direction.
Tunapoanza mwaka ni wakati na majira ambayo kila moja tunahitaji mwelekeo, tunahitaji kujua
We need to know what are the plans of God for my life as a person.
mipango ya Mungu kwetu ni gani kwa maisha yangu kama binafsi.
What are the plans of God for me as a family?
Mipango ya Mungu ni ipi kwangu kama jamii?
What are the plans of God for us as a church?
Mipango ya Mungu ni ipi kwetu kama kanisa?
Now, these things does not happen on the street.
Na sasa haya haitendeki katika
People must set a time and separate to seek the face of God.
lazima wagharimu muda na waweze kujitenga kutafuta uso wa Mungu, kwa sababu wakati wowote watu wa Mungu waliyemtafuta Mungu, Mungu alitokea kwao na Mungu alizungumza.
Because any time the people of God sought God, God appeared to them and God spoke. I want to say to us, we who are waiting on God, your prayer and fasting, it shall not be in vain.
Ningependa kusema kwetu wale ambao tunamngojea Mungu, maombi yako na mfungo haitakuwa ya bure tu.
The Lord will direct your life.
Bwana atakuelekeza.
2026, you shall not wander in the wilderness, because God will order your steps.
Mwaka 2026 hautakuwa unashangaa jangwani, kwa sababu Mungu ataweza kuongoza nyayo zako, atazielekeza kwa Biblia kwamba Bwana Mungu anaelekeza nyayo zetu za wenye haki.
It is written in the Bible that Jehovah God orders the steps of the righteous man. When we wait on him, we don't go the wrong way, because God orders our steps.
Wakati unamsubiria hatuendi, kwa sababu Mungu anaelekeza nyayo zetu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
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 There is a saying that goes like this, that the prayer is the key.
Kuna msemo ambao unaenda hivi kwamba maombi ndio ufunguo,
It is the master key.
ndio ufunguo mkuu.
Meaning that when we pray, we receive a breakthrough from the Lord.
Kumaanisha kwamba unaposali tunapokea upenyezo kutoka kwa Bwana.
When we pray and fast, terrible things happen to us.
Tunapofunga na kusali, mambo maovu inatendeka kwetu.
I remember the Bible where Jesus told his disciples, after struggling several hours trying to cast out a demon, and the demon was not going.
Nakumbuka Biblia ambaye Yesu aliweza kuambia wanafunzi baada ya kumenyana masaa kadha ukijaribu kukemea mapepo, na pepo lile alikuwa linaenda, na Yesu akaja na akasema, na kemea hizi mapepo, na pepo hizo zikaondoka yule mtu.
And Jesus came to them and he said, he rebuked the demon, and the demon left the young person. And Jesus turned to the disciples and he said to them, you of little faith, you could not cast out this demon.
Na Yesu kawageukia wanafunzi kawaambia, nyinyi wa imani ndogo, hamngekemea hata pepo hili dogo?
And they said, we tried, we tried.
Na wakasema, tulijaribu, tumejaribu.
Jesus made a statement.
Yesu alitengeneza msemo.
Jesus made a statement.
Yesu alitoa msemo hapa akusema, haina hii haiendi
He said, this kind does not go by prayer and fasting.
kwa kuomba na kufunga.
Child of God, when we pray and fast, there are things ordinarily
Mwana wa Mungu, tunapofunga na kusali kuna vitu vya kawaida ambayo inaweza kosa kuenda,
which might not go. But when we add on prayer and fasting, that demon, it must leave.
lakini napouliza kwa kufunga na kuomba, lile pepo lazima liondoke, ile hali lazima ibadilike.
That situation, it must change. Are you listening to me?
Unanipata?
So when we ask that we pray and fast, you are not helping the church.
Kwa hivyo napouliza na kufunga hausaidii kanisa, unajisaidia binafsi.
You are helping you. When we ask you to fast, you are not helping the bishop.
Unapokuomba ufunge hausaidii askofu.
Yesterday, I was talking to him in the evening, and he was telling me, I am going up to pray.
Jana nalikuwa nikizungumza naye jioni, na alikuwa ananiambia ninaenda juu kusali,
Not that you're waiting for your prayers.
sio kwamba aende kuomba.
So when we ask you to pray and fast, it is for your good.
Napokuuliza uombe na kusali ni kwa uzuri wako, ni kwa uzuri wako au wema wako, ni kwa wema wako.
It's for your good. It's for your good. I want to give us definition
Ningependa kutoa tafsiri ya sala na utafsiri hii ya kufunga.
of prayer and the definition of fasting. When we talk about the prayer, let me use the dictionary.
Tunapozungumzia kuhusu kusali, wacha nitumie tafsiri ya kamusi.
The dictionary, according according to Merriam-Webster Dictionary,
Kulingana na ile kamusi ya Webster inasema nini?
what does it say? Prayer is a silent or spoken petition made to God or a God.
Maombi ni ile ukimya ama maombi yaliyozungumzwa iliyofanyiwa kwa Mungu ama Mungu ama miungu.
In theology, we call it a deity.
Katika theolojia tunaita uungu.
A deity, it can be our God, or it can be a something in the form of a spiritual.
Uungu inaweza kuwa Mungu wetu ama inaweza kuwa kitu cha hali ya kiroho ambapo ni cha kiungu.
That is a deity. In this way, we say that the prayer is a silent.
Katika hiyo njia tunasema maombi ni kitu cha ukimya.
We can pray silently in the heart, and we can also open our mouth and speak aloud.
Tunaweza sali kwa ukimya kwa moyo, na pia tunaweza fungua vinywa vyetu na tunene kwa sauti, kukiomba,
But the petitioning made to our God or to a small g God.
kuelekeza kwa Mungu ama miungu.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Another dictionary refers to it as a spiritual communication to God.
Na tafsiri nyingine inaelekeza kwamba kama mawasiliano ya kiroho na Mungu.
Prayer is a spiritual communication to God, where you and I, we are given a time to present our cases to our God.
Maombi ni mawasiliano ya kiroho kwa Mungu, ambapo wewe na mimi tunapewa muda kuleta makesi yetu kwa Mungu wetu.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
So believers, we as believers, prayer is a simply two-way communication with God.
Kwa hivyo waumini, sisi kama waumini, maombi ni njia mbili ya mawasiliano na Mungu.
We speak to God and we also listen God to speak to us.
Tunazungumza na Mungu kwa vinywa, na pia huwa tunasikiza Mungu akizungumza nasi.
We just prayed. We just prayed.
Tunasali tu.
We just prayed here.
Tuliomba hapa na sasa hii ni wakati,
And now, this is a time that now we are also listening.
na pia tunasikiza
Probably,
kwa ghafla, labda maombi yako
your prayers, what you are asking God for, He might answer you through the scripture.
kile ulikuwa unamuuliza Mungu kwayo, anaweza tenda kupitia maandiko.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Isaiah chapter 1,
Isaya 1
verses number 18.
mstari wa 18.
Isaiah chapter 1.
Isaya 1,
The book of Isaiah chapter number 1,
kitabu cha Isaya 1
verses 18 and 19.
mstari wa 18 hadi 19.
I'll show you something here.
Kuonyesha kitu hapa.
I said prayer is a two-way communication where you speak to God and God also will speak to you.
Alisema maombi ni njia mbili ya mawasiliano, ambapo unazungumza na Mungu na Mungu pia atazungumza nawe.
But God will only speak when you and I listen.
Lakini Mungu atazungumza tu wakati wewe na mimi twasikiza.
Isaiah chapter 1, verses number 18 and 19.
Isaya 1 aya ni ya 18 na 19.
The Bible says, come now and let us reason together, saith the Lord, the Lord.
Biblia inatujuza haya, njoni na tusemezane, asema Bwana, asema Bwana,
Though your sins be as scarlet,
dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
they shall be as white as snow.
zitakuwa nyeupe kama theluji;
Though they be red as a crimson,
zijapokuwa nyekundu kama bendera,
they shall be as wool.
zitakuwa kama sufu.
So God is calling us to a place of reasoning where you and God, you are in a discussion, and that is a prayer.
Kwa hivyo Mungu anatuita kwa mahali pa masemezano, ambapo wewe na Mungu mko katika mawasiliano au mazungumzo, na hiyo ndiyo maombi.
Saidia na hii.
Asaidi, help me with this chair.
Pastor Roman, sit here. Bwana asifiwe.
Praise be to God.
In the same Isaiah, the Bible says, bring your case, your strong reason before God.
Katika kitabu hicho cha Isaia, Biblia inasema leta ile kesi yako, sababu zako zile ziko na nguvu mbele za Mungu.
Now let me assume Pastor Roman, he's God.
Wacha kama wewe mchungaji ni Mungu na Vincent hapa ni mwanadamu.
Vincent is a human being.
Full of problems.
akiwa amejaa shida.
When I come to God, I bring my problems.
Napokuja mbele za Mungu, ninaleta shida zangu, ninakuja mbele za Mungu mahali pa maombi na shida zangu,
I come to God to a place of prayer with my problems. I sit before Him, or I kneel before Him, or I stand before Him, and I begin to present my issues in prayer, not in quiet.
ninaketi mbele zake, ama napiga magoti mbele zake, ama nasimama mbele zake, na ninaanza kuleta changamoto zangu katika maombi, sio kwa kuuliza, katika kusali.
In prayer, I tell God, this is my marriage.
Namwambia Mungu, hii ni ndoa yangu, iko katika changamoto, weza kukomboa ndoa yangu, naileta mbele za Mungu.
It is in chaos. God solve my marriage. I give it to God. I come with another petition.
Ninakuja na ombi lingine, namwambia Mungu, nahitaji kazi, sina kazi mwaka huu, nahitaji unipe kazi.
I tell God, I need a job. I don't have a job. This year, I wanted to give me a job. I bring my petition to Him.
Naleta changamoto zangu, naleta changamoto nyingine, wanangu wako wagonjwa, ningependa uponye watoto wangu.
I bring another case. My children are sick. I wanted to heal my children. I bring it to God.
Naleta mbele za Mungu.
After I have done that, I wait on Him.
Baada ya kuleta kufanya hivyo, nasubiria kwake Mungu.
That is why the Bible says in the book of Isaiah, they that wait upon the Lord, they shall renew their strength.
Na hiyo ndio sababu Biblia inatuambia katika kitabu cha Isaya kwamba wale wamngojao Bwana watafanywa upya,
They shall mount up as wings.
wataweza kupaa kama tai, hawatachoka.
They shall not tire. This is what it means.
Hiyo ndio inamaanisha ukimsubiria Bwana, kwa kumaanisha kwa urahisi, tunapoleta mambo yetu mbele za Mungu,
Waiting on God, it is basically when we bring our issues before God. After I have given Him, I sit down and I wait on Him.
baada nimempa, ninaketi chini na ninasubiria kwake.
I want God to give me the direction.
Ningependa Mungu kunipa mwelekeo, ningependa kusikiza ni mwelekeo upi, ni nini nipasavyo kufanya kwa wana wangu kuweza kuponywa, kwa mume wangu kuweza kukombolewa,
I want to hear what direction, what must I do for my children to be healed, for my husband to be delivered, for all these financial problems to leave me.
kwa shida zote za kifedha ziweze kukombolewa.
I wait on God.
Ninasubiria Mungu, ninasubiria kwa Mungu, ninasubiria kwa Mungu, nasubiria kwa Mungu.
I wait on God. I wait on God. I wait on God. Many people, this is the problem with the church.
Watu wengi, hizi ndizo shida na kanisa.
We come before Him and we cry and we cry and we cry and we cry.
Tunakuja mbele zake na tunalia, tunalia na tunalia na tunalia.
After we have cried, we carry our baggage and we go.
Baada ya kilio tunabeba mizigo zetu na tunakwenda, na Mungu anasubiria kuweza kunena nao, na wewe tayari umekwenda.
And God is waiting to speak to you. And you already gone. That is why many people pray, but they don't see the answer.
Hiyo ndio sababu watu wengi huomba lakini haoni jawabu.
Prayer and fasting, it is a place that we talk to God and God talk to us.
Kufunga na kusali ni mahali ambayo tunazungumza na Mungu na Mungu anazungumza nasi.
The Bible says in 1 Samuel chapter number 30, verses number 8,
Biblia inatuambia katika Samueli wa kwanza mlango ni wa 30 aya ni ya 8, Daudi
David was faced with a situation.
alikumbana na changamoto.
The Bible says the Amalekites had invented the south of Ziklag and they took away everything and they burned the spoil.
Biblia inatuambia Waamaleki walikuwa wameingia nchi yao kusini katika Dikla na wakachukua kila kitu na wakachoma ile mji.
When David returned home, the Bible says there was nothing.
Wakati Daudi alirejea nyumbani, Biblia inatuambia hakuwa na chochote.
Their wives were taken away.
Wake zao walichukuliwa, mabinti zao na wanao walinyakuliwa, nyumba zao ziliteketezwa.
Their daughters and sons were taken away. Their houses were burned. The Bible says in the verse number 8 of 1 Samuel chapter 30, and David inquired of the Lord, and he said, Lord, shall I pursue?
Biblia inatuambia katika mstari wa 8 ya Samueli wa kwanza aya 30, na Daudi akauliza kutoka kwa Bwana na akasema, Bwana, niweze kuwafuata?
Lord, when I pursue, will I overtake?
Bwana, nitakapowafuata nitaweza kuwashika?
He said another one, that when I overtake, will I recover all?
Akasema lingine, na nitakapowashika nitaweza kurejesha yote?
And God responded, and God said, pursue, for you shall overtake and you shall recover all.
Na Mungu akajibu, na Mungu akasema, wafuate, kwa Sababu utaweza kuwashika na utapokea yote.
When you read the last part of that chapter, the Bible says, and David recovered everything.
Unaposoma sehemu ya mwisho ya hilo andiko, Biblia inatuambia na Daudi aliweza kunyakua kila kitu, hakuna chochote kilichobaki.
Nothing was missing. Why?
Lakini kwa nini?
Why? Because of a divine instruction.
Kwa sababu ya mwelekezo wa kiungu.
Church,
Kanisa,
it is not that you are not praying.
sio kwamba ausali,
You are praying.
maombi yako ndio umeomba, lakini kuna kitu wewe na mimi hatufanyi.
But there is something you and I, we are not doing. That is why we pray, we fast, and we don't receive nothing.
Na hiyo ndio sababu tunasali, tunafunga na hatupokei chochote.
When we pray, we must come to a point where we give God room also to speak to us.
Tunaposali lazima tufikie kwa kiwango ambapo tunampa Mungu nafasi kuzungumza nasi vile vile.
That is prayer.
Hiyo ndio maombi.
Definition number two.
Tafsiri ya pili, tafsiri ya pili
Definition number two. Definition about the fasting.
kuhusu kufunga.
What is fasting?
Kufunga ni nini?
Fasting, according to the dictionary, refers to abstaining from food.
Kufunga kulingana na kamusi ni kuweza kujiweka mbali na chakula,
Abstaining from all kinds of food,
kukaa katika aina, kujitenga na aina yote ya chakula, hata zile maji hauikunywi.
including liquids. You stay away from it. I read the Bible and I see the way whites in the Westerners fast.
Nasoma Biblia na naona vile wazungu huwa wanafunga.
That you can eat and eat and eat, but you only fast watching television.
Unaweza kula na ukule na ukule, lakini unafunga hauoni televisheni.
What is that?
Hiyo ni nini?
What is that?
Hiyo ni nini?
That I fast watching television.
Kwamba ninafunga kutoona televisheni.
My fasting, it is not separating me from food, but watching television, watching movie.
Kufunga kwangu hainitengi na vyakula, lakini kuona televisheni, kuona vipindi na aina ya mfungo ambayo tunazungumzia
Now, the kind of fasting we are talking about, according to the dictionary, it is staying away
kulingana na kamusi ni kukaa mbali
from food or including liquids.
tokana na vyakula ama kuweka ndani pia maji.
It is an act or the act of denying oneself pleasure of food for a specific period.
Ni kitendo cha kujinyima ile raha ya vyakula kwa wakati hususan,
A specific period.
wakati maalum.
I'm going to show you types of prayer and fasting.
Ningependa kuonyesha aina ya kufunga na kuomba
A period, not always.
wakati fulani, sio kila mara.
You decide for this particular period, no food.
Utachagua kwa wakati fulani hakuna vyakula, ningependa kumtafuta Mungu.
I want to seek God. You dedicate your life to God Almighty.
Unajiweka maisha yako kwa Mungu aliye na nguvu.
You don't move around if it is possible.
Hautembei kila sehemu ile unaweza.
You avoid the talkativeness.
Unajizuia mazungumzo mengi, unajizuia kwenda kila mahali.
You avoid going everywhere. If you must go to work, go to work, but don't engage in so many activities.
Kama lazima uende kazini, enda kazini, lakini usiende kwa mambo mengi.
Do what you must do
Fanya kile lazima ufanye, na katika mfungo, na wakati uko na muda, enda na usali.
when you are fasting and when you have time, go and pray. Don't just fast without a prayer, because the fasting without a prayer, we call it a hunger strike.
Usifunge tu bila kusali, kwa sababu mfungo bila sala tunajiita ile kujinyima chakula au ukosefu wa vyakula.
And
Praise be to God.
I interact with our brothers Muslims.
Na huwa nafanya kazi na ndugu zetu Waislamu
When their time for prayer,
wakati wao wa mfungo wakapo inawadia,
it comes. Even if you are counting millions of money,
hata kama ulikuwa unahesabu mamilioni ya hela, watakuacha pale nazo, lazima waende wasali, na watakuambia kama hiyo hela ilikuwa ni yangu itanisubiria, lakini lazima asali.
they will leave you there. They will have to go and pray. And they will tell you, if that money, it was meant for me, it will wait for me. But he has to pray. Church, it is true.
Kanisa, ni kweli unafanya kazi, lakini unaweza ingia choo na upige magoti pale katika ile nyumba na uombe na uzungumze na Mungu katika biashara yako.
You are working. But you can enter a toilet and kneel in a toilet for 2 minutes and talk to God. In your business, you can find a place and pray.
Unaweza tafuta mahali na usali vile vile.
That is the purpose of prayer and fasting.
Hiyo ndio kusudi la mfungo na maombi.
Listen, when you come back home, don't combine
Sikiza, unaporejea nyumbani usiunganishe chakula cha asubuhi au kinywaji na cha mchana na uzilete zote na useme lazima nirejeshe.
the breakfast and the lunch and bring all together and say, I must revenge. I didn't take breakfast.
Sikukunywa chakula asubuhi, sikula chakula cha mchana, nitaziunganisha zote tatu na nimeze zote.
I had no lunch. I will combine all the three and swallow them. That is not fasting.
Hiyo sio mfungo.
That is not fasting.
Hiyo sio mfungo.
So, fasting is a period where you separate.
Kwa hivyo mfungo ni wakati ambapo unajitenga, unajinyima binafsi tokana na vyakula, hata maji.
You deny yourself from food, even liquid. Examples of fasting in the Bible, I have 5 of them.
Mfano ya mifungo katika Biblia niko na aina tano.
Number 1, it is Moses, where we just read.
Ya kwanza ni mfungo wa Musa ambao tulisoma.
Moses fasted for 40 days for God to give him the 10 Commandments for the nation of Israel.
Musa alifunga siku 40 posa Mungu ampe amri 10 za Mungu kwa taifa la Israeli.
When we fast and wait on God, there is something you want to hear from God about you as a person.
Tunapofunga na kusubiria Mungu, kuna kitu ungependa kusikiza kutoka kwa Mungu kukuhusu kama mtu binafsi.
You need God's direction.
Wahitaji Mungu mwelekeo, wahitaji Mungu kuingilia kati.
You need God's intervention. It will be required that you fast.
Utahitaji kwamba ufunge.
Moses fasted 40 days.
Musa alifunga siku 40.
The second person, it is in Second Chronicle, chapter number 20.
Sehemu ya pili ni katika Mambo ya Nyakati ya pili, mlango ni wa 20.
If you begin reading from verse number 3,
Unapoanza kusoma aya ya 3 kuhusu mfalme Jehoshaphat.
it's about King Jehoshaphat. Jehoshaphat declared a fast throughout Judah.
Mfalme huyu alitangaza mfungo kupitia wakati wote.
Why?
Kwa nini?
Because the nation, the Moabites and the Amorites had invented Judah.
Kwa sababu taifa lile na Waamori walikuwa wamevamia nchi yao, na hivyo kati ya mataifa yote ya nchi ya Israeli ilikuwa dogo.
Judah, among the nations, the small of Israel, was the smallest. And now you can imagine two nations has come against it.
Na sasa unatafakari mataifa mawili imeweza kusimama kinyume cha Jehoshaphat.
Jehoshaphat was the king.
Alikuwa mfalme, Biblia inatuambia, na akatangaza mfungo.
The Bible says, and he declared a fast. Declared a fast.
Alitangaza mfungo, atangaza mfungo.
He declared a fast. As they fasted and offered praises to the Lord, he gave them great victory
Walipofunga na kutoa sifa mbele za Bwana, aliwapa ushindi mkubwa juu ya haya mataifa mawili.
over these nations. Listen to me.
Sikiza,
There are foreign nations which has invented your life, which has invented your house, which has invented us as a church.
kuna mataifa ya ng'ambo ambayo imevamia maisha yako, ambayo imevamia nyumba yako, ambayo imetuvamia kama kanisa.
This fasting will give us great victory over those nations.
Hii mfungo itatupa ushindi mkubwa juu ya hizo mataifa, ambayo itafanya kwa mataifa.
When I talk about the nations, I'm talking about the sickness.
Nazungumzia kuhusu magonjwa, nazungumzia kuhusu magonjwa, nazungumzia kuhusu umaskini na ukosefu.
I'm talking about the diseases. I'm talking about the poverty and the lack. When we pray and fast and hear from God, God will give us victory.
Tunapofunga na kusali, sikize kutoka kwa Mungu, Mungu atatupa ushindi.
Another example
Mfano wa tatu katika Biblia ni Malkia Esther, ambaye watu wake Wayahudi walikuwa wamalizwe wote, walikuwa wamalizwe wote wote.
in the Bible is Queen Esther, whose people, the Jews, were to be killed. All of them, they were to be wiped away. All of them. Haman was the planner of this execution.
Lakini Hamani alikuwa ndio anapanga ya mateso haya.
And when Esther knew about it, Bible says she declared 3 days fast.
Na Esther alipojua vivyo, Biblia inatuambia alitangaza siku 3 za mfungo.
You can read it from Esther, chapter number 4, verse number 16.
Unaweza soma kitabu cha Esther mlango wa 4 mstari mdogo wa 16.
She declared a fast.
Alitangaza mfungo, na baada ya mfungo huo Biblia inatuambia na Mungu akaingilia kati, na Mungu aliingilia kati.
And after this fast, the Bible says, and God intervened. And God intervened. Listen to me.
Nisikize,
There are kind of dangers
kuna aina ya hatari ambayo tunakumbana nayo tunapotafuta Mungu.
that we face when we seek God. God has his own way to intervene and scatter away the plans of the devil.
Mungu ako na njia yake ya kuingilia kati na kutawanya mipango za shetani.
Listen to me.
Nisikize, mipango yoyote ambayo shetani ako nayo kinyume, kama mtu binafsi, kama jamii, tunapomsubiria Mungu wakati huu wa siku 24, Bwana Mungu mwenye nguvu ataenda kuonekana na ataingilia kati katika jina la Yesu.
Any plan the devil has against you as a person, as a family, as we wait on God during this 24 days, God Almighty is going to appear and bring intervention in the name of Jesus. And instead of you suffering, you shall be exempted because of fasting.
Badala ya wewe kuteseka, utaweza kuondolewa kwa sababu ya mfungo huo.
So when we talk about fasting, what we mean, we allow God to intervene in those dangers, those difficult situations.
Kwa hivyo tunapozungumzia mfungo tunamaanisha nini? Tunamkubalia Mungu kuingilia kati katika hizo hatari, hizo hali ngumu.
When we hand them over to God, God will come down and push the enemy away from you.
Tunapoziachilia mbele za Mungu, Mungu anashuka chini na anasukuma mwovu mbali nawe.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Number 4, example in the Bible.
Ya nne, mfano ya Biblia kuhusu Yesu
It's about Jesus who fasted 40 days to overcome the devil, the temptations of the devil.
aliyefunga siku 44 kuweza kumshinda shetani, majaribu ya shetani.
Listen to me, child of God.
Nisikize mwana wa Mungu, kuna majaribu kwa maisha yako ambayo mfungo inaweza kupa ushindi.
There are temptations in your life that only fasting can give you victory. Jesus fasted 40 days and 40 nights.
Yesu alifunga siku 44 na usiku 44.
If you read Matthew, the book of Matthew chapter 4, verses 1 and 2, he fasted and he prayed.
Kama unasoma Mathayo mlango wa 4 aya kwanza hadi 2, alifunga na kusali, alimtafuta Mungu na Mungu alimpa ushindi ya shetani.
He sought God, and God gave him a victory over the devil. Bible says that Satan came to Jesus and he told Jesus, it is written.
Biblia inatuambia kwamba shetani alimjia Yesu na akamwambia Yesu, imeandikwa.
And Jesus also told him, it is written.
Na Yesu akamwambia imeandikwa.
Listen to me.
Nisikize kanisa, hata shetani anajua Biblia.
Church, even the devil knows the Bible. Bwana asifiwe.
Praise be to God.
The devil knows the Bible.
Shetani anajua Biblia vile vile.
What can conquer the devil?
Ni nini ambaye inaweza shinda shetani?
It is when we surrender to God.
Ni wakati tunajiachilia mbele za Mungu, wakati natafuta nguvu.
When we seek the power. And I like the focus of next week.
Na napenda mwelekeo wa wiki ijayo.
I like the focus of next week.
Napenda mwelekeo wa wiki ijayo, kupokea nguvu juu ya shetani.
Receiving the power over the devil. So Jesus is another example from New Testament.
Yesu ni mfano mwingine wa nne kwa Agano Jipya.
Another example, the last example, is about the early church.
Mfano mwingine wa tano, mfano wa mwisho ni kuhusu kanisa la kale.
The early church. In Acts chapter number 13, verses number 2.
Katika Matendo ya Mitume 13 mlango wa 2, wakati kanisa
Bible says, when the church needed to increase the number of the disciples in Antioch, the Bible says they fasted and waited on God for God to give them direction.
lilihitaji kuongeza idadi ya wanafunzi katika pale Antioch, Biblia inatuambia walifunga na wakasubiria Mungu, kwake Mungu kuwapa mwelekeo.
Listen to me, church.
Nisikize kanisa.
On that note, I want to say this.
Kwa hiyo ningependa kusema haya.
If you are a serious man, if you are a serious man, if you are a serious woman,
Kama wewe ni mtu wa kumaanisha, kama wewe ni mwanaume wa kumaanisha, kama wewe ni binti wa kumaanisha,
be in these prayers.
kuwa katika haya maombi, kuwepo ndani ya haya maombi itakusaidia mara kubwa katika huu mwaka 2026.
Be in these prayers. It will help you big time in this year, 2026. Some people will suffer, but not you.
Watu wengine watateseka, lakini sio wewe.
Why?
Kwa nini?
Because you dedicated the year to God in prayer.
Uliachilia mwaka huyu katika kufunga na kuomba kwa Mungu.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Three types of fasting.
Aina tatu ya mfungo.
Three types of fasting.
Aina tatu ya mfungo.
Types of fasting unto God.
Aina tofauti ya mfungo kwa Mungu.
Number one is partial fasting.
Ya kwanza ni mfungo nusu.
Partial fasting.
Mfungo nusu.
The Daniel kind of fasting.
Aina ya Danieli ya mfungo.
Bible says he fasted 21 days.
Biblia inatuambia kwamba alifunga siku 21.
He only drank water and he ate vegetables for 21 days.
Alikunywa maji na matunda pekee kwa siku 21.
This one, it is recommended when you are going long, doing long fasting.
Haya imeweza unapoenda mfungo mrefu, na hiyo ndio ambayo tunafanya.
And that is what we are doing. We are praying during the day.
Tunafunga wakati wa mchana na jioni inapowadia tuko na kitu kidogo cha kula.
And in the evening, we have something to eat. Not to eat to be full up, but to give us strength that tomorrow we can wake up and pray and go to work.
Sio kula kuwa na kushiba zaidi, lakini kutupa nguvu ndiposa kesho tuweze amka na tuendelee kusali na tuende kazini.
Partial fasting.
Ile mfungo nusu.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
And the second type of prayer is what we call the normal prayer.
Aina ya pili ya mfungo ni ile maombi ya kawaida.
The normal prayer.
Maombi ya kawaida.
This type of fasting, it is usually with the liquid.
Aina hii ya mfungo huwa tuna maji.
That is water.
Hiyo ni maji tu.
And this one can only go for a specific number of days.
Na hii inaenda kwa siku hususan za
This is what Jesus fasted for 40 days.
hii ndio ambaye Yesu alifunga siku 40.
You need water.
Unahitaji maji tu.
You need water.
Unahitaji maji.
You can decide for 7 days, I want to fast, but with water, not dry.
Unaweza chagua kwa siku 7 ningependa mfungo lakini na maji tu, sio kula chakula.
That is another type of fasting.
Hiyo ni mfungo aina nyingine.
This one, people who are more spiritual
Na hii inafanya watu walio kiroho na kumaanisha na Mungu wanaweza chukua hiyo.
and serious with God, they can take this one. And the last number 3, we call it the dry fasting.
Ya mwisho ambayo ni ya tatu, na ile tunaita ile mfungo uliokauka, mfungo kamilifu.
Dry fasting. This one, you don't eat nothing.
Hii hauli chochote, haukunywi chochote,
You don't drink nothing. According to the medical,
kulingana na madaktari au utabibu.
you cannot do this kind of fasting for more than 372 hours.
Hauwezi fanya aina ya mfungo kama hii zaidi ya saa 72, sio zaidi ya saa 72.
Not more than 72 hours. Those are 3 days.
Hizo ni siku 3.
We advise when you are doing this kind of fasting,
Na tunashauriwa unapofanya aina hii ya mfungo kamilifu uweze kuacha kila kitu, kuwa sehemu moja, usiweze songa hapa na pale, kwa sababu kumbuka, wakati unapoendelea kusonga unapoteza nguvu, na ni rahisi unaweza zimia ukiwa kazini.
suspend everything. Be in one place. Don't move around. Because remember, as the time goes by, you are losing strength. It is easy that you can collapse when you are at work. When you are doing dry fasting, don't work, don't do any work, hard work.
Unapofanya mfungo kamilifu, sio kazi, usifanye kazi yoyote, kuwa sehemu moja.
Be in one place. Are you listening to me?
Unanipata?
Now, this kind of prayer, people on medication, they cannot fast this one.
Na aina hii ya maombi, watu walio katika matibabu hawezi funga hii.
People with a chronic illness, they cannot fast this one.
Watu walio na magonjwa hawezi funga hii.
It requires a person who is healthy, a person who is normal.
Inahitaji mtu alio na buheri wa afya.
Listen to me.
Hii nisikize, watu wamefariki katika mahali pa maombi kwa sababu ya upumbavu.
People have died in a place of prayer because of foolishness. One day,
Siku moja
fasted for 7 days
nalifunga kwa siku 7 katika
on the mountain, Ngong Hills.
mlima ya Ngong.
And the seventh day, we came down.
Siku ya 7 tulipokuwa tunashuka, alikuwa na rafiki yake Steven.
I was with my friend Steve. We had some money.
Tulikuwa na hela kidogo, tukasema kabla turejee Nairobi, wacha tule vizuri pale Ngong Town.
We said, before we go to Nairobi, we must eat well in Ngong town. And we entered a hotel.
Wakaingia katika hoteli fulani, wakaketi chini, na tukasema uko na uji?
We sat down. And we said, do you have porridge? And they said, yes.
Tukasema ndio.
And we said, bring.
Sema ilete.
And we took porridge.
Na wakakunywa ile uji.
After taking porridge, we saw nyama choma around there.
Baada ya kunywa uji, tukaona nyama choma pale nzuri, na tukasema tunahitaji nyama choma.
We also said, we need nyama choma. My friend, if I never died that day,
Rafiki yangu, kama sikufariki hiyo siku, Mungu ni wa rehema.
God is merciful. After eating nyama choma, I couldn't breathe.
Baada ya kula ile nyama choma, singepumua.
My stomach was like a stone.
Tumbo langu lilikuwa kama jiwe.
I saw death with my eyes.
Nilikuwa macho nyekundu.
And so Steve
Niliona
told
nikaona Steven akiniambia
me, rush and buy a Coca-Cola soda.
kimbia na ununue ile soda ya Coca-Cola, inaweza kusaidia.
It might help you. I took Coca-Cola soda.
Na alikunywa ile soda ya Coca-Cola, na hapo ndipo niliokoka.
And that is how I survived. That day, I learned that it might be spiritual, but it requires wisdom.
Hiyo siku nalijifunza kwamba inaweza kuwa kiroho, lakini inahitaji hekima.
Anything we do for God without wisdom, it can be a disaster.
Chochote ninachomfanyia Mungu bila hekima inaweza kuwa kitu cha uharibifu.
I almost died.
Na alikuwa karibu nifariki.
In my time in ministry, I have had people who went to pray, who never came back home.
Katika wakati wangu, katika huduma, nimeweza kusikia watu walipoenda kusali na hawakurejea nyumbani.
From a place of prayer, they were taken to the morgue because of foolishness.
Kutoka kwa mahali pa kusali walipelekwa katika vyumba vya kuhifadhi kwa sababu ya upumbavu.
You know, if we lack wisdom, that is why we are teaching about the prayer and the fasting, so that you don't meet a cult.
Unajua, kama unakosa hekima, hiyo ndio sababu tunafundisha kuhusu kufunga na kuomba, ndiposa
You don't meet a cult. Cult.
usikutane na ile Ile mitindo au uabudu wa uongo.
And they tell you, let us go and fast for 40 days and not drinking water.
Na wakwambie twende tufunge siku 40 na kuna kunywa maji.
Child of God, say a big no.
Mwana wa Mungu, sema la kubwa.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
How do we fast?
Jinsi gani tuweze funga?
How do we fast?
Jinsi gani tuweze funga?
How do we fast?
Jinsi gani tuweze funga?
Matthew chapter 6.
Mathayo 6, Mathayo 6.
Matthew chapter 6. Matthew chapter 6, verse number 17 and 18.
Mathayo 6:17, 18.
How do we fast?
Tunafunga vipi?
This is where a problem is.
Hapa ndipo shida ipo.
Yes, we fast.
Ndio tunafunga, lakini jinsi gani tunafunga?
But how do we fast? Matthew chapter 6.
Mathayo 6 mlango wa 16 nitasoma.
Read.
Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe mfungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila Baba yako aliye sirini, na Baba yako anaye siri atakujaza.
Bwana asifiwe.
Amina.
Jesus is teaching on how to fast.
Yesu anafundisha jinsi gani ya kufunga.
You know, don't see people that when you are fasting, you don't comb your hair.
Unajua, usiwaone watu wakati unafunga hauchani nywele yako, unaacha nywele ikiwa imechakaa, hauvai nguo vizuri, haupigi mswaki,
You leave your hair shaggy. You also don't dress up well. You don't brush your teeth. You don't apply oil.
haupaki mafuta usoni.
And so when people look at you and they ask you what is wrong, you say you don't know I am fasting.
Na hivyo watu wanapokutazama wanakuuliza shida ni gani? Unasema hamjui ninafunga.
That kind of fasting does not move God.
Aina hiyo ya mfungo haimsongeshi Mungu.
Are you listening to me?
Unanipata?
When you are fasting, look for your best dress.
Wakati unafunga, tafuta nguo nzuri, eza kuoga, eza kuwa msafi, eza kusugua meno, au safisha viatu.
Take a shower. Be smart. Brush your teeth. Polish your shoes. When people look at you, they can't tell when you are fasting or not.
Watu wakikuona hawezi sema kama unafunga ama ufungi.
Come here, come here, Miss Pastor Roman.
Njoni, njoo bi.
Come, come, let me use you.
Wacha nikutumie mchungaji Aguk, njoo.
Pastor Gogo, come. You see, if I meet him dressed up in a good suit like this, I meet her smartly like this, unless she tells me I am fasting, I can't tell.
Unaona, napopatana naye akiwa amevaa suti nzuri, nakutana naye akiwa amevaa vizuri vile, labda aniambie niko kwa mfungo, na siwezi sema.
Apply some perfume.
Mimi lazima niseme niweze kunusikia vizuri.
Smell good. Don't smell to people with a bad odor that you are fasting.
Usinunukie watu na ile harufu mbaya na unasali.
That is not unto God.
Hiyo sio nzuri kwa Mungu.
Are you listening to me?
Unanipata?
Then don't go telling people, don't you know?
Wewe niwaambie watu wa Mungu, hamkujua katika kanisa letu tunafunga?
In our church we are fasting. Don't you know?
Hamjui ni wakati wa kufunga na kuomba?
It is a time of prayer and fasting.
La hasha.
Asante.
Thank you.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
The Bible says, let it be unto God a secret between you and God.
Biblia inatuambia wacha iwe na kwa Mungu siri kati yako na Mungu.
Listen to me.
Nisikize.
Some of us who have families, like Pastor Roman, example, you are fasting and you have people in your house.
Wengine wetu tulio na jamii kama mimi na wewe, kwa mfano nafunga na uko na watu pale nyumbani,
Don't cause the rest of the people not to eat because you are fasting.
usifanye kila mtu nyumbani asiweze kosa kula kwa sababu nafunga.
It is you fasting.
Ni mimi ambaye nafunga, wacha wengine wale.
Let the rest eat. Unless you are in agreement that all of us, oh yeah, let us fast.
Labda tumekubaliana kwamba sote tufunge.
Hapana.
No way.
It requires wisdom.
Inahitaji hekima.
If the children are not in fasting, let them eat.
Kama watoto hawako kwa mfungo, wacha wale.
If the house girl is not fasting, allow her to eat.
Kama msichana wa nyumba afungi, wacha akule.
You alone fast.
Wewe pekee funga.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Are you listening?
Unanisikiza?
Don't punish other people because you are fasting.
Usitese wengine kwa sababu unafunga. La hasha.
Don't punish people because you are fasting.
Usitese wengine kwa sababu unafunga.
Let the people do it freely.
Wacha watu wafanye kwa kupenda.
I didn't hear Bishop say that we are going to mark a register of people who are fasting and the people who are not fasting.
Sikusikia askofu akisema kwamba anaenda kutia sahihi kwa watu ambao wanafunga na watu ambao hawafungi.
I can say this.
Naweza sema haya, wengi wetu hapa juma lote haukufunga hata siku moja.
Most of us here, the whole of this week, you never fasted, even one day. I can tell.
Naweza sema
You never fasted.
hukufunga, ulikula.
You ate normal. And you know what?
Na unajua nini?
Some of us, we never even come for prayers.
Wengine wetu hatukukuja hata siku moja kwa maombi, hatukufunga na hatukukuja vile vile kwa maombi.
Now, we never fasted and we never came for prayers. And Bishop, we are not going to take a cane and say who fasted.
Na askofu hatachukua kiboko na sema nani alifunga, kaa hapa.
Stand here. Who didn't fast?
Nani hakufunga, kaa hapa.
Be here. And you are punished.
Na kisha unacharazwa.
You know what?
Unajua nini?
When the time comes for reward, that is when it shall be evident.
Wakati utakapowadia mahali unapo, hapo ndipo itakuwa ishara thabiti kwa wale waliyemtafuta Mungu na wale ambao hakumtafuta Mungu.
Those who sought God and those who never sought God. And that is why I said, you don't fast because of a bishop.
Na hapo ndipo nasema haufungi kwa sababu ya askofu, haufungi kwa sababu ya kanisa, unafunga kwa sababu yako binafsi na jamii yako.
You don't fast because of the church. You fast because of you and your own family. When you pray and fast, God will not answer bishop, will answer you as a person.
Unaposali na kufunga, Mungu hatajibu askofu, atakujibu kama mtu binafsi. Amen.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
So when you fast, be smart.
Kwa hivyo unapofunga,
Be smart.
eza kuwa msafi.
Be smart.
Kwa msafi
I gave you one benefit of fasting.
nakupa uzuri moja mfungo.
I wanted to talk about the benefits of prayer and fasting.
Nilitaka kuzungumzia ile uwema au uzuri au faida ya kwanza.
Number one, when we pray and fast, we receive divine direction.
Tunapofunga na kuomba, tunapokea mwelekeo wa kiungu.
Divine direction.
Tunapokea mwelekeo wa kiungu.
Divine direction.
Tunapokea mwelekeo wa kiungu.
Fasting, correct fasting, it brings divine direction.
Kufunga, ile mfungo wa kweli mzuri inaleta mwelekeo wa kiungu.
I want us to be on our feet.
Ningependa tusimame kwa miguu zetu.
We want to pray.
Tungependa kusali.
Let us be upstanding.
Tusimame kwa miguu zetu.
Let us be upstanding.
Tusimame kwa miguu zetu.
Divine guidance.
Ile mwelekeo wa kiungu.
When we wait on God, child of God, refuse.
Tunapomsubiria Mungu, mwana wa Mungu, kataa.
You know, the Bible says in Genesis chapter number 45,
Biblia inasema katika Mwanzo 45,
chapter number 47, chapter number 47, Genesis chapter number 47, and verses 15.
47, 47, Mwanzo 47 na mstari wa 15.
The Bible says, and a man found Joseph.
Biblia inasema na kati ya Yusufu na mtu alipatikana aitwaye Yusufu,
A man found Joseph. No, a man found Joseph wandering in the wilderness.
na mtu alimpata Yusufu akishangaa jangwani.
This Joseph, his father sent him with the food to take to his brothers.
Na Yusufu huyu baba yake alimtuma na chakula kupeleka kwa nduguzo, na akamwelekeza mahali ndugu zake walikuwa.
And he directed him where his brothers were. And the Bible says, when Joseph arrived there, the brothers were not there.
Biblia inasema wakati Yusufu alipofika pale, ndugu wake hawakuwepo pale.
And Joseph began going round, going round, going round, until he was about losing hope.
Na Yusufu alianza kuwatafuta akizunguka akizunguka mpaka alikuwa karibu kukata tamaa.
Bible says, and a certain man found Joseph wandering in the wilderness and asked him, what are you looking for?
Biblia inatuambia na mtu fulani akampata Yusufu akishangaa jangwani na akamuuliza, ni nini unachokitafuta?
And Joseph said, I am looking for my brothers.
Na Yusufu akasema, ninatafuta ndugu zangu.
The man said to Joseph, they are not here.
Yule akamwambia Yusufu, hawako hapa.
I heard them say, let us go to Dothan.
Lakini alisikia wakisema, wacha twende Dothan.
And he told Joseph, go to Dothan.
Akamwambia Yusufu, eza kwenda kule Dothan, utawapata pale.
You will find them there. When Joseph reached Dothan, he found his brethren there.
Yusufu alipofika pale akapata ndugu zake pale.
The reason here, what I'm talking about, when we fast, we eliminate wandering.
Sababu ambaye anazungumza, tunapofunga tunaondoa ile kushangaa na kuchanganyikiwa.
Child of God, call yourself a meeting.
Mwana wa Mungu, jiite mkutano.
How was your life last year?
Maisha yako ilikuwa vipi mwaka uliopita?
Do you want to remain the same?
Ungependa kusalia pale?
When you wait on God this year and this month, I promise you, God will give you direction.
Unapomsubiria Mungu mwaka huu na mwezi huu, na kuahidi kwamba Mungu atakupa mwelekeo.
God will direct you.
Mungu atakuelekeza.
God will order your steps.
Mungu ataweza kuongoza hatua zako, na kile ambacho kupokea utakipokea mwakani.
And what you never achieved, you will achieve. So number one, we receive divine guidance.
Ya kwanza tunapata mwelekeo wa kiungu.
Number two, we receive victory over temptation.
Ya pili tunapata ushindi juu ya jaribio.
We saw that in the book of Matthew, chapter number 4.
Tuliona hiyo katika kitabu cha Mathayo
If you read verse 1 to 11, we receive victory over temptations.
4:1 hadi 11. Tunapokea ushindi juu ya majaribu, majaribio ya kuanguka na kuanguka.
Temptations of falling and rising. When we fast, those temptations are taken away.
Tunapofunga hizo majaribu zinaondolewa.
Paul says, the good I want to do, I don't do it.
Paulo anasema wema ningependa kuufanya siufanyi, lakini maovu ambayo sikutaka kuifanya hiyo ndio najipata nikifanya.
But the evil that I don't want to do, that is what I found myself doing it. Listen to me.
Nisikize, watu wengine hapa
Some people here, you have a weakness of anger.
uko na ile unyonge wa hasira.
When you get angry, you break everything.
Unapokasirika unavunja kila kitu, unavunja kila kitu.
You break everything. That is a demon.
Hiyo ni pepo, hiyo sio wewe.
That is not you. After you have damaged the things, then your eyes open and you begin to regret.
Baada ya kufanya hivyo, kisha macho yako inafunguka na unaanza kukulaumu.
That is a demon.
Hiyo ni pepo, hiyo ni jaribu.
That is a temptation. When you pray and fast, that demon will go.
Unapoomba na kufunga, hilo pepo litaondoka.
There are people here, men,
Kuna watu mahali hapa waume,
our zip or your zip is too loose.
ile zipi yako haifungwi saa zote.
You don't want to see a skirt.
Hautaki kuona sketi yoyote.
Women, you don't want to be obedient.
Wanawake, hautaki kuwa mtiifu.
Your mouth is too long.
Mdomo wako unazungumza kila mara.
Those kind of temptation, when we seek God, they will go.
Aina hiyo ya majaribu, unapotafuta Mungu zitaenda.
That spirit of immorality, it has to leave you.
Ile roho la usherati lazima iondoke.
That demon of lying and the gossiping, when we surrender to God at the place of prayer, it must go.
Ile roho ya uongo na masengenyo, tunapojiachilia kwa Mungu mahali pa maombi lazima iende.
Are you listening? So when we fast and pray, we receive victory.
Unanisikiza? Kwa hivyo tunapofunga na kusali tunapokea ushindi.
Paul cried.
Paulo alilia akisema,
He said, the good I want to do, I don't do.
ile wema ningependa kuifanya sifanyi, lakini ile ambayo singependa kufanya hiyo najipata nikifanya na kifanya.
But that which I don't want to do, that is what I found joy in doing it. Child of God, refuse to be a slave of the devil.
Mwana wa Mungu naweza kukataa kuweza kuwa mtu wa shetani.
Refuse to be a foreigner of the devil.
Kataa kuwa mpendwa wa shetani.
I gave you the last one and we pray.
Nakupa ya mwisho kisha tuombe.
Last one and we pray.
Ya mwisho kisha tuombe.
When we fast and pray, Bwana asifiwe.
Tunapofunga na kuomba, praise be to God,
With the right motive, we receive a reward from God.
katika njia nzuri, ile nia nzuri, tunapokea tunuku kutoka kwa Mungu.
There are rewards. The Bible says, in all labor, in all labor, there is reward.
Biblia inatuambia katika kazi yote kuna ile ambayo ni mshahara, kuna uzuri na wema.
There is a benefit. When we fast and pray, one of the reward, our spiritual man
Tunapofunga na kusali, mojawapo ya zawadi ni wa kiroho. Mtu wa kiroho anainuliwa juu.
is lifted. You are no longer babies in the things of God.
Hatusalii kuwa watoto katika mambo ya kiungu, sababu kwamba tumekataa kukua katika mambo ya kiungu ni kwa sababu hatujajitoa kwake.
The reason why we have refused to grow in the things of God is because we are not dedicated to Him. Jesus said, God said, come closer to me.
Yesu anasema, Mungu alisema, njoo karibu kwangu.
As you make a step to come, God also make a step to come.
Unapotengeneza hatua kuja, Yesu pia anatengeneza njia kukaribia.
And when we meet with Him, you are no longer a baby.
Na unapokutana naye haukui mtoto tena, unakuwa mwana wa Mungu aliyekomaa.
You are a mature son of God. That is why the Bible says in the book of John, chapter 1, verses number 12, to those who received Him, He gave them power to become sons of God.
Hiyo ndio sababu Biblia inatuambia katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa 20, kwa wale waliompokea aliwapa nguvu ya kufanyika wana wa Mungu.
Child of God, this year, receive power to become a daughter of God.
Mwana wa Mungu. Si mwaka huu pokea nguvu ufanyike binti wa Mungu.
Receive power to become a son of God.
Pokea nguvu ufanyike mwana wa Mungu.
A person who is not ashamed of talking about God.
Mtu ambaye haibiki ya kuzungumzia kuhusu Mungu.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Reward.
Ile ambayo ni faida, faida, ile kuinuliwa cheo mahali pako pa kazi, kibali, watu wanakupenda.
Reward. Promotion at your place of work. Favor. People just love you. The Bible gives a story of Esther.
Biblia inapeana hadithi ya Esther hapa, Esther 2 mstari wa 17.
In Esther chapter 2, verse number 17. The Bible says, whoever looked at Esther loved her.
Biblia inatuambia yoyote aliyemtazama Esther malkia Alimpenda.
Loved her. Why?
Kwa nini?
Because of prayer.
Sababu ya maombi.
Because of connecting with God.
Kwa sababu ya kujiunganika na Mungu na kusihi katika rehema za Mwenyezi Mungu.
I beseech you by the mercies of God, refuse to connect to the people.
Kataa kuunganika na watu, kukutanika na Mungu.
Connect with God. When you connect with God, people will know that you have been with God.
Unapounganika na Mungu, watu watajua kwamba umekuwapo na Mungu.
The Bible says in Antioch, they were called Christians because whatever they did, whatever they said, it was like that of Jesus.
Biblia inatuambia katika Antioch waliitwa Wakristo kwa sababu kile walifanya, chochote walisema ilikuwa kama ile ya Yesu.
This year, Bishop, I want to be like God.
Mwaka huu askofu, ningependa niwe kama Mungu, ningependa kuzungumza kama Mungu, ningependa kutembea kama Mungu, sio kama mtu wa kawaida.
I want to talk like God. I want to walk like God. Not like an ordinary person. Inua mikono zako juu.
Lift up your hands.
Inua mikono zako juu.
Lift up your hands.
Inua mikono zako juu.
Lift up your hands.
Kila mtu inua mikono zako juu.
Every one of us lift up your hands.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
The question I'm asking, do you want to be like a man
Swali ambalo naliuliza, ungependa kuwa kama Mariamu?
Forever. Be a vessel of God's love.
or you want to be like God?
Bring two souls, save a life. Your faith in action can change someone's eternity. Proverbs 11:30 reminds us that winning soul is true wisdom. Share the good news and witness the transformation firsthand. Join us in the life-changing campaign to bring souls to Christ. Together, let's be wise and bear the fruits of righteousness. Our efforts can be the tree of life for someone in need. Every soul counts. Make a difference by sharing your faith. Step out in faith and lead others to the path of salvation. As we bring souls to Christ, we become instruments of His grace. Let's bring hope, redemption, and salvation to those in darkness. Join us in the mission of love as we bring souls for Christ and save a life.